Hivi kweli nchi imeuzwa jamani? Tuzungumze kisheria na kihaki. Hivi nchi imeuzwa? Jamani nyinyi wa Tanzania, tutumie demokrasia hii aliyoitupa rais, tutumieni katika misingi ya kujenga nchi. Tufike sehemu tuseme ukweli. Tuwe watu wa kweli. Kwa nini mtu anapozungumza upande wa pili hamtaki kukubali? Unasema rais ameuza nchi, hivi nchi imeuzwa? Uhuru tuliopewa kusema ndio kuuza, tafsiri yake ni kuuzwa nchi. Wakati wa Rais John Pombe Magufuli mlipata nafasi ya kusema nyinyi wanasheria, mbona wote mliufyanta? Wote nyinyi mlikimbia nchi na wote mlikuwa mmeunga juhudi mkono. Lakini anapokuja rais akasema sasa ngoja tupunguze spidi ya kuwapa kibano hao Watanzania ili watoe maoni yao, maoni inakuwa ni kosa. Kwa nini hamtaki kusema ukweli? Alafu kimbilio lingine imekuwa kisingizio kwamba wasomi hao, wao kusoma hao wasomi. Akili gani ya namna hii? Kwani msomi ndio anajua kila jambo? Msomi hawezi kujua kila jambo, la kwanza. La pili, hata uwezi tunaowasema nchini wasomi. Hakuna mtu wa darasa la 7 wa form 4 failures anayetuhumiwa kuibia serikali au kuhujumu hii nchi. Watu wote wanaotuhumiwa kuwa ni wezi wa nchi hii ni wasomi, ni watu wenye masters, watu wenye madegree, watu wenye ma PhD, ndio wanaoingiza nchi kwenye matatizo. Sasa utatuambia tuwaheshimu wasomi? Wasomi hao hawa ndio waliosalitiana wakati wa nini? Wakati wa uchaguzi, wakati kipindi cha Ukawa, wakiwemo maprofesa, wakiwemo watu madoktor, si ndio walisalitiana? Sasa hawa wasomi ndio watatuaminisha, watasema ukweli tena tuamini? Kwa sisi hatumwamini kila msomi bwana. Tunaamini haki, tunaisimamia ni haki, ni ukweli na uadilifu, sio kila msomi. Sisi hatupingi mambo yenu ya mkataba. Ielezeni serikali kwamba udhaifu uko hapa, uko hapa, uko hapa. Na rais kama rais, rais hatumwi tena, ameenda mbali. Huyu bwana anasema ninamwagiza rais, ninamwambia. Wewe unamwagiza rais, wewe nani nchi? Mpaka sisi tusiseme unatufunga midomo, unasema sisi mbumbumbu. Wewe nani nchi? Wewe nani? Wewe mtu mmoja tulegemeleza, umevimbewa senene huko, uje utishe watu Dar es Salaam au nchi hii. Tanzania nchi huru, kila mmoja ana haki ya kusema, ana haki ya kutoa maoni. Labda nikueleze principles zangu mimi Mwaipopo, nataka nikueleze. Wakati nasoma dini niliambiwa na shekhe wangu mambo yafuatayo ni yaheshimu sana. Jambo la kwanza shekhe wangu aliwahi kunieleza na baba yangu aliyenizaa alinihusia usia huu, naomba usikilize. Jambo la kwanza aliniambia, sema ukweli popote pale, hata kama ukweli huo una madhara kwako, lakini baadaye utakuwa na faida. Ukweli, simamia ukweli. Jambo la pili akaniambia, muogope sana Mwenyezi Mungu. Muogope sana Mwenyezi Mungu. Mimi sikuogopi wewe, na muogopa Mungu ambaye sifa ya Mwenyezi Mungu ni kunu fayakunu, kuwa na linakuwa, halinifiki la kufika, halinikosi la kunikosa, ila kadari ya Mwenyezi Mungu. Usitishe watu kuwaita watu mambumbumbu. Wewe unaniita mbumbumbu, mimi unanijua wewe? Tumpuzi tu mmoja unajiita mwanasheria. Kuna mwanasheria wa hovyo kama wewe? Usitishe watu namna hii bwana. Unaposema mashehe wahuni, unasema mashehe wapuzi, mashehe wa kusoma. Hovyo sana wewe kumbe. Wewe hovyo sana. Tena ukiendelea maneno yako ya kipuuzi, wallahi nitatoa amri kwa Waislamu nchi nzima, nchi nzima, nchi nzima nitatoa amri. Ndio ujue kwamba mimi ni kiongozi, nina heshima ndani ya nchi na nje ya nchi. Nitatoa amri kwa Waislamu nchi nzima, tukupigie kunuti ili uone hiyo elimu natuambia kipuzi, alafu tuone kama utabaki salama mbele ya Mungu. Huna adabu kabisa wewe. Jambo la tatu, shekhe wangu aliniambia iogope serikali na uiheshimu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Hivi ndio vitu vya kuheshimu na vya kuogopa. Jambo la nne, heshimu watu na kuwa na nidhamu na kuwa na huruma na watu. Wewe huna huruma na watu, huna nidhamu, huna ukweli, ni muongo na kuvunjia heshima leo. Siwezi kusema sio mkweli, ni muongo. Unazungumza kauli za uongo. Unaposema rais ameuza nchi, amemuuzia nani hiyo nchi? Amemuuzia bei gani? Hata kama mkataba huu una makosa ya kibinadamu, nendeni serikalini mpeleke hayo makosa wakarekebeshe, lakini sio kwa mnaathiri watu namna hii. Na hawa Waarabu hawakulazimisha kuingia katika mkataba. Hata kama Waarabu kweli watakuwa wana madhaifu, Watakuwa ni lengo lao kutupiga sisi. Hii nchi ni yetu kweli, lakini hamwezi mkatumia lugha za kichefuchefu namna hiyo. Mtu mwingine anasema Waarabu hao walitutawala. Lini Mwarabu aliwahi kutawala dunia hii? Dunia hii haijawahi kutawaliwa na Mwarabu. Aliyetawala historia hii nchi ni Mjerumani. Leo utamsemaje Mwarabu aliwahi kutawala? Hata Mwingereza mwenyewe kutawala kivo. Wewe ni mwanasheria wa wapi ambao hujui hata historia ya nchi? Hiyo Dubai unayoisema Tanzania inaweza kaingia mara 200. Hatutetei uhalifu wala tutetei wizi. Kama kuna leakage inaonyesha ya wizi, ni kuishauri serikali, na uishauri serikali kwa lugha nzuri ya kibinadamu kwamba hapa serikali tunaona hivi na hivi na hivi. Baada ya kuishauri, mkae mrekebishe vifungu, na kama inashindikana basi ivunjwe mkataba. Lakini msitaki kuwa mnaadhirisha watu, mnatukana watu, mnavunja heshima za watu. Kwa hiyo leo nimetaka nimweleze huyu bwana Rugemeleza anayejiita yeye ni msomi, na wasomi isiwe tishio la kutishia watu elimu. Elimu ni kitu muhimu kwa mwanadamu, lakini elimu bora elimu yenye maslahi na elimu yenye heshima katika jamii ni elimu inayotoa msaada na yenye maslahi katika jamii. Usinichonganishe mimi na Profesa Shivji. Oh, kamtukana Shivji, amenunuliwa na serikali, nimemtukana Shivji tusi gani? Shivji ni msomi, ni profesa wa sheria, asimame athibitishe nimemtukana tusi gani. Usifanye watu ni stupid tu. Tunajua kinachoendelea hapa. Kama maslahi yenu ya mkao wa kula hakuna, semeni. Na kama kuna mkao wa kula umeshaonekana pale bandarini, kuna watu wamepiga, semeni. Tujue. Sio mwe mnazunguka zunguka, mnavunjia watu heshima, mnamdhalilisha rais, alafu mtu akimsifia rais anaonekana anakuwa nongwa. Huyo kanunuliwa, huyo kanunuliwa. Na nyinyi mmenunuliwa na nani? Nyinyi mmemnunuliwa na nani? Ama swala la udini mimi sitaki kulibua, ni swala baya sana ndugu zangu waandishi. Ni baya mno. Kama mtu amebeba interest zake za udini, wallahi billahi na apa mbele ya Mungu aliyeumba nguzo, aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, siwezi kuingiza mambo ya udini na siyataki hata kuyazungumza hata kuyaona. Na mtu anayebeba tiketi ya udini kwa dunia hii, huyo mtu ni failures, tena failures from failures. Hapa watu tunazungumzia Utanzania, uzalendo, ukweli wa nchi. Na kwa nini hamkubali kwamba rais anayo mema? Yaani kwa hili tu ndio mvunje heshima ya rais? Kwa nini hamtaki kukubali? Na serikali zote zilizotawala nchi zina madhaifu na zina mema. Hakuna anayesema kwamba hazina madhaifu. Ni serikali za kibinadamu. Hata nyinyi Chadema, Kafu, ACT, hata nitawale mimi Mwaipopo kesho, madhaifu nitakuwa nayo, kwa sababu hakuna aliye mtakatifu, aliye msafi wala malaika asiyekuwa na chembechembe za ubinadamu. Na kwa nini tuangalie madhaifu tu, tusiangalie na mema kwa zaidi? Kwa tupunguze kuzungumza kwa chuki. Labda mlikuwa mna lenu pembeni, lakini kama swala la mkataba tu ni swala dogo sana, linazungumzika, linatatulika. Rais ni msikivu. Jambo gani rais ambaye ameambiwa sio msikivu? Rais Samia ni msikivu, makamu wa rais Mpango ni msikivu, waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ni msikivu, na ametoa tamko Kassim Majaliwa anasema zungumzeni, toweni maoni, ikosoeni serikali kwa hoja. Mkisha ikosoa serikali itakaa ichuje lipi jambo la maana na lipi lenye busara. Wewe unakaa unakurupuka bwana, unasema kwamba wa watu waasi ni bora uasi, bora rais ni muhaini, rais amekosea shule, mla rushwa. Onyesha ameuza nchi wapi? Ameuza nchi wapi? Wewe unafikiri mimi natishika kutukana kwenye mitandao? Wewe tukana kwenye mitandao, bomoa, nite zelo, nite najipendekeza, vyovyote niite. Lakini mimi lazima nitoe hisia zangu hadharani. Lazima niseme. Kwani mimi nikubabaikie wewe ni Maka au Madina? Wewe sio Alkaba, wewe sio msikiti, wewe sio Maka wala wewe sio Madina, wala wewe sio Kibaha. Kwamba nikianza kwetu Mbeya sintopita. Wewe ni mtu tu kama mimi.
Kwa mimi nasema kama Mwaipopo, kama Mtanzania, kama shekhe, kama kuna madhaifu ndani ya serikali yakosolewe kwa hoja. Serikali ni yetu, inayo mema na madhaifu ni serikali yetu inayo, na kama inayo madhaifu tunayo haki ya kuieleza katika lugha ya kistaarabu, sio lugha ya kumobilize watu, kutukana watu, kuvunjia heshima watu. Hivi jamani, hii amani yote si serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama? Haya mambo yote tunaona yanaendelea, mema yote, mbona hatusemi? Ndugu zanguni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hata ungekuwa wewe Bwana Rugemeleza ndio rais wa nchi, utakubali watu kufanyia vurugu hizi? Na ukitaka kujua kama rais huyu ni mstaarabu sana, ni muungwana sana, Rais Samia Suluhu na baraza la mawaziri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, wallahi ni waungwana mno. Mpaka leo hii watu wako kimya, hajajibu lolote rais, wala vyombo vya ulinzi havijamdhuru yoyote, na wala havina mpango, vinafanya kazi zake kwa misingi ya kanuni na utaratibu wake. Haya, bado unapogoma nini? Na hapa mimi niwapongeze vyombo vya ulinzi na usalama na rais ambaye ni amiri jeshi mkuu. Kuna watu wanatoa maneno makali mabaya zaidi ili watu wao wakamatwe. Wakishakamatwa waseme Rais Samia na serikali yake anavunja uhuru wa kusema, ananyima uhuru watu wa kusema. Kwa hiyo wacheni watu waseme, nyinyi semeni, mkichoka mtalala. Semeni mkichoka mtalala. Kafungueni kesi, mnayo haki ya kufungua kesi. Hakuna anayeingilia uhuru wa mahakama wala uhuru wa mtu kwenda kupeleka kesi mahakamani. Kama mnavyoona nyinyi mna uhuru wa kushtaki na kusema, na sisi tulioko opposite na nyinyi, tupeni uhuru wa kusema. Tupeni uhuru wa kusema. Tuachieni na sisi tuseme. Lakini tusitake kugeuzana sisi kama viatu, watu fulani kana VIP. Hii nchi yetu wote. Tusitishane. Tena tusibabaishane. Mimi niwashukuru sana ndugu yangu waandishi. Hii ni message naipeleka kwa ndugu yangu anayejiita ni mwanasheria. Anajiita ni mwanasheria, msomi, mzee wa mjini, sijui mtoto wa mjini, atajua yeye mwenyewe. Unatuletea lugha za kihuni bwana. Mimi nilikuwa nafikiri wewe ni mtu msomi, mtu mwenye akili, mtu mwenye maarifa. Unakuja unazungumza tu, una bwabwaja bwabwaja tu. Hivyo kwa akili yako nataka watu wote wawe na degree za sheria tu basi ndio wahesabu kuwa wasomi? Au watu wote wawe na degree fulani ndio wahesabu wasomi? Wewe mtu kichwa chako mbona kiko namna hii? Sasa nimekujibu, nasubiri majibu na comment za watu wako unaowatuma kucomment pale chini. Na wasubiri kwa udi na uvumba. Sitishwi, sibabaishwi. Nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Mimi ni mwanaume, nimezaliwa siku moja, nimetairiwa siku moja. Usinibabaishe wala usitishe watu. Unaenda kusema mashehe wa kusoma. Wewe umesoma? Wewe umesoma wewe? Umesoma nini wewe? Umesoma nini? Tuambie ulichokisoma. Elimu yako imeisaidia nini nchi? Imesaidia nini nchi? Hiyo degree yako ya sheria au masters yako ya sheria imetusaidia nini nchi? Imeokoa nini nchi? Tena acha kutisha watu brother. Na kuheshimu sana. Acha kutisha watu. Usifikiri watu wote wamevimbewa senene au matoke. Sisi ni watu wenye heshima zetu. Kama mtaki Waarabu wawekeze, wacha. Kama kuna hoja ya kimsingi, waambieni. Waarabu hawana njaa. Kila siku mnakwenda Dubai mnaona nchi zao zilivyo. Si basi waondoke. Tubaki na njaa zetu, watakuja wawekezaji wengine tutawekeza. Si tunajua mnachotetea. Kuna watu walikuwa wanakula politics. Sasa mkao wa kula unaondoka. Ndio watu mnapigia kelele hicho. Tukisema mmenunuliwa, wewe mimi naweza nikanunuliwa mimi? Mimi ninunuliwe? Wewe unajua heshima yangu, hadhi yangu mimi? Nani anaweza kanunua mimi nchi?